Viwanja vya Posta hapa leo hii kuna tamasha la mashabiki wa Arsenal mara baada ya kutoa ubingwa wa 2025-26 wameandaa tamasha lao mashabiki wa Arsenal waliopo nchini Tanzania, lakini baadaye pia kutakuwa na fainali ya UEFA Champions League, ni Arsenal tena dhidi ya PSG. Nimekutana mkubwa, my brother, uko vizuri?
Fresh kabisa, mambo yanaenda.
Salim Kikeke.
Unaona kuna vibe ya kutosha hapa, si unaona?
Kwanza mimi niseme ni furaha yangu leo hii nimepata bahati ya kufanya mahojiano na Salim Kikeke.
Sawa sawa, tuko pamoja bwana.
Sawa bwana, wewe ni shabiki wa Arsenal?
Hapana, mimi sio Arsenal. Si unaona hata sijavaa.
Ah, hujavaa. Na hapa leo umekuja unaondoka kama mwandishi wa habari kawaida hivi.
Hapana, sisi ni miongoni wa waandaaji wa tukio hili, kwa hiyo ndo nimekuja kuangalia kama mambo yanaenda sawa na kila kitu kinaonekana kiko vizuri. Nimefurahi kuona Arsenal wamejitokeza kwa wingi na saizi bado mapema, obviously baadaye watakuja kwa wingi zaidi na tunataka waje kwa wingi mno. Kwa hiyo kuna mbuzi 52 wameangushwa hapa, hatutaki nyama ibaki.
Sawa, pengine nimepata, niliuliza watu wengi ili swali langu, bahati nzuri kumbe mhusika upo hapa. Nilikuwa nauliza nani wa kwanza kutoa idea ya hili wazo kwamba mashabiki wa Arsenal tufanye party yetu leo hii hapa Kijitonyama.
Ni mashabiki wa Arsenal Tanzania walikuwa wamesema kwamba iwapo Arsenal watashinda wanataka kufanya party kubwa. Sasa wakazungumza na Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni mshabiki mkubwa sana wa Arsenal, na alivyoliona lile akasema basi hamna tatizo, na mimi nitasaidia saidia hapo chochote kitu. Kwa hiyo na ndio maana sisi tumetokea hapa. Kwa hiyo wazo lilikuwa la Arsenal wenyewe, lakini wametushirikisha na sisi.
Sawa, niseme hongereni katika hilo.
Asante sana, nashukuru sana bwana.
Sawa, pengine kidogo tuhame hapo. Unajua Salim Kikeke ni mtu ambaye ana story nyingi sana. Nje ya hili tamasha la leo hii, Watanzania wengi ambao wamezoea tu kukuona mitandaoni kwenye TV mbalimbali wanataka pia kufahamu kujua Salim Kikeke alianza hii tasnia akiwa na umri gani, kipindi gani?
Labda mimi nimeanza tasnia na karibu miaka zaidi ya miaka 30 sasa hivi kwenye karibu miaka 30 kwenye uandishi wa habari. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi nilianzia kazi Tanzania hapa hapa, nikafanya kazi kwenye mashirika kadhaa, Radio Tanzania, CTN, DTV, Channel 10, ITV, alafu ndo nikaenda Uingereza BBC ambapo nilikaa miaka 20.
Hapo BBC hapo ndo watu wengi pia wanajiulizaga Salim Kikeke, sawa tunafahamu uwezo wake, alifikaje fikaje London?
BBC walikuwa wanatafuta watangazaji, wakaja Tanzania wakafanya interview nikapata.
Ilikuwa ni interview moja kwa moja tu.
Ilikuwa ni interview, walikuwa wanataka mtu mmoja tu, kwa hiyo bahati nzuri nikaipata mimi, kwa hiyo ndo nikaondoka nchini.
Maisha yako ya London yalikuwaje wakati unafanya kazi?
Mara ya kwanza obviously ukiwa bado mdogo unatamani sana kwenda kuishi nje ya nchi, lakini ukishakaa sana, mimi nimekaa miaka 20 kule, ikafika mahali nikaona natamani sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo yakanichosha maisha ya kule, nikaamua kuondoka, nikarudi zangu nyumbani, kuja kuelewa kwamba maisha ya Ulaya si kama tunavyoyaona kwenye TV, unajua. Kwa hiyo nashukuru lakini nimepata experience, nimepata exposure kubwa sana na nimerudi nyumbani, tunaendeleza gurudumu sasa hivi.
Unaweza kushare na Watanzania maisha gani ambayo ulipitia ya Ulaya ambao unaona kuna ugumu fulani hivi mpaka una miss nyumbani sasa?
Kwanza chakula, hakuna chakula fresh kama huku, alafu obviously hapa uko karibu na familia, hali ya hewa nzuri. Wakati wa winter unakuwa wanasema unakuwa depressed, wakati wa baridi unajua kuna upweke mkubwa sana katika mataifa ya kimagharibi kwa sababu hakuna jamaa na familia, mnaonana mara kwa mara. Na vile vile maisha ni expensive sana, ni bei ya juu sana. Na wazungu wanakulipa hela ambayo wanajua kabisa itakutosha kula na kutumia, ibaki kidogo sana ili kesho urudi kazini.
Ili kesho endelee kufanya kazi. Sawa, Salim Kikeke ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Yeah. Hapana, mimi nimezaliwa Moshi.
Moshi. Kilimanjaro mabegani huko.
Nimezaliwa KCMC, nimezaliwa KCMC, nimekulia Moshi, sio Mchaga lakini. Sisi wote wale wahamiaji wa Moshi vijijini.
Na ulisoma kule kule elimu yako kuanzia darasa la kwanza mpaka unamaliza?
Nimesoma Arusha primary mpaka form 6. Alafu nikaja kusoma hapa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam.
Uliza.
Salim Kikeke, inafahamika kwamba umeishi sana Uingereza. Kama hivi bingwa anapatikana Uingereza, event ifanyika Tanzania, kwa Uingereza inakuwaje?
Parade ya Arsenal itakuwa balaa, yani itakuwa ya kukata na shoka. Kwa hiyo lazima walipitishe lile kombe katika mitaa yao ile.
Na mimi Uingereza nilikuwa naishi North London na Arsenal anatoka North London. Kwa hiyo yani na uhakika yani sasa hivi North London inachemka na itaendelea kuchemka kwa muda mrefu sana, kwa sababu imekuwa kipindi kirefu tangu waliposhinda kombe. Kwa hiyo kaskazini ile na watafanya kwa shangwe zaidi, hasa kwa sababu wote wana Spurs na wenyewe Tottenham ambao ni mahasimu wao wa karibu wanakaa pale pale karibu. Kwa hiyo watapiga kelele nyingi sana ili Tottenham wasikie na watawaringishia sana ili kombe. Kwa hiyo North London nafikiri katika miezi michache inayokuja itakuwa inachemka sana, na wakishinda Champions League nafikiri itakuwa balaa.
Kwa wanaoteseka sasa hivi Uingereza ni Tottenham Hotspur.
Spurs maanake wale ni majirani wote kaskazini mwa London, unaona. Kwa hiyo ushindi huu kusema kweli, itakuwa ni kasheshe, itakuwa ni kasheshe.
Sawa, Salim bwana, mimi bado nahitaji kukufahamu zaidi. Kwenye swali langu la elimu yako ulivyozungumza kidogo tukalikatisha. Samahani, unaweza tukalirudia kidogo?
Nimesema nimesoma shule ya Umoja Mbeya, nikasoma Arusha School, nikasoma Makumira form 1 mpaka form 6. Nikasoma kilimo, nilisoma Mwanza, alafu nikaja kusoma chuo cha uandishi wa habari hapa. Kilikuwa kinaitwa TSJ wakati huo, sasa hivi kinaitwa SJM.
DSJ au?
Hii hapa.
Ndio. Sawa. Tukizungumzia kwa upande wa professional yako sasa, hapo umezungumza masuala ya kilimo. Na wewe ni mtaalamu wa kilimo by professional kumbe?
Nilisoma irrigation, nilifanya diploma ya irrigation, alafu nilipokuwa Uingereza nikafanya degree ya international relations na global politics. Kwa hiyo tunachanganya vitu vingi. Kwa mwandishi inabidi ujifunze mambo mengi.
Multipurpose. Kwenye maisha tu ya kawaida mara kadhaa wanadamu huwa wanakutana kadhia yale mambo ambayo yana pia uchungu wa kupambana pia. Wewe binafsi kwenye safari yako hii ya habari mpaka leo hii, kitu gani hasa ulikutana nacho ni kigumu ambacho kilisumbua akili yako, either ni reporting ya habari ama hata nje ya hapo wakati upo kwenye career hii ama tasnia hii ya habari?
Mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano wa interview yangu na Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi, lakini pengine hiyo ndio moja ya changamoto ambayo huwa naizungumzia sana kwamba tulivyoenda kufanya naye mahojiano, kuna maswali ambayo alikuwa hataki tumuulize kuhusiana na kugombea tena kwa muhula wa tatu ambao ulikuwa umezua utata, na interview ikaenda kusetiwa mahali ambapo kulikuwa na wanajeshi, kulikuwa kwenye kijijini kwake kabisa kule. Kwa hiyo pale ndo unajiuliza sana kwamba hapa nifanyaje, niulize swali au nisiulize. Na siku zote huwa nasema, nawaambia waandishi wa habari kwamba hakuna story kubwa kuliko maisha yako, unaona. Watu watasema kwamba bana, story ile kwa nini hukuifanya? Unaangalia na unafundishwa, tunafundishwa kwenye courses zinaitwa hostile environment. Ukikuta mahali kwamba maisha yako yako hatarini, ni afadhali uache hiyo story, kwa sababu ukifanya ile story ukaathirika kwa njia yoyote ile, maana yake hautaonekana kwamba wewe ni shujaa, utakuwa umekufa. Hakuna shujaa ambaye amekufa. Kwa hiyo hilo ni moja ya mambo ambayo tulifundishwa, na nilipokuwa Burundi tulienda Ngozi kule, nilivyoangalia mazingira kwenye interview ya Peter Nkurunziza ikabidi nikae kimya tu, tukaongea mambo mengine mpaka tulivyorudi Bujumbura ndo nikazungumza na mwenyekiti, katibu wa CNDD-FDD, na ndo ningeweza kumuuliza hilo swali ambaye alikuwa tayari kulijibu.
Ndio.
Yeah.
Sawa, pengine kwa kumalizia malizia sasa. Nakumbuka ulifanya interview pia na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Napenda kufahamu moment, kuna namna ulikuwa ukimuuliza maswali then kama pia na mwenyewe pia alikuwa hataki kujibu. Ile moment ilikuwaje?
Hapana, ukiwa mwandishi wa habari unakutana na moment kama hizo obviously, una mchallenge mtu ambaye uko naye, na yeye anatakiwa atafute jinsi gani ya kukujibu. Na zile moment ni za kawaida. Ukifanya interview yoyote kubwa ngumu, lazima upite sehemu kama zile, unajua. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, na niseme tu kwamba sio kwamba ilikuwa ni issue kubwa sana. Baada ya kumaliza interview tulikaa tukaanza kupiga story kama kawaida, na sio kwamba kulikuwa na issue yoyote.
Kwa faida ya wanahabari ikiwepo mimi mwenyewe, ipi namna sahihi ya kuhandle hiyo pressure? Ukiangalia ni Mheshimiwa Rais, ni mtu mkubwa, unafanya interview labda na kukati baadhi ya maswali hataki kujibu, unatumia njia gani kuihandle ile pressure kulingana pia na mtu unayemfanyia interview?
Ndio unatakiwa uzingatie somo la interview ulizofundishwa chuo, unajua. Kwa unauliza swali unahakikisha swali linajibiwa, na wakati mwingine hata kama halitajibiwa, lakini unahakikisha kwamba umejaribu kuliuliza kwa njia zote ambazo unazijua, unajua. Alafu sasa ukishamaliza interview kama hiyo, watazamaji ndo wanaamua kwamba jibu ni nini, unajua.
Kwamba mtangazaji alikuwa sahihi lakini interview hakuwa ready.
Ukikutana na wanasiasa wazuri, ukimuuliza swali wana nani, na unafundishwa kabisa kwamba jinsi Unakwenda naye, unakwenda naye anaruka, unakwenda naye anaruka, lakini ndo maisha yetu ya kila siku. Kuna wakati unamkamata, kuna wakati anaponyoka.
Bwana, nikushukuru sana Salim Kikeke.
Sana, nashukuru sana. Kazi njema.